You're bombing like a bomb with Giant Man.
Itakapotimia Septemba 13 mwaka huu 2023, rapper Tupac Shakur atakuwa ametimiza miaka 27 tangu afariki kwa kupigwa na risasi akiwa na umri wa miaka 25. Na taarifa ambazo zimetoka kwa sasa ni kuwa rapper huyo the late Tupac Shakur atapokea nyota ya heshima ya HOOLLWOOD Walk of Fame. Hii ni heshima ambayo anapatiwa akiwa tayari amekwisha kuuawa, na kuwa atakayepokea heshima hii ni dada wa rapper huyo aitwaye Sekyiwa Shakur. Tarehe rasmi ambayo imethibitishwa kuwa rapper au the late Tupac Shakur atapatiwa heshima hiyo itakuwa ni June 7 mwaka huu 2023 kwa Hollywood Beloved, na host wa session hii ni media personality aitwaye Big Boy. Taarifa hii imethibitishwa na Anna Madness. Huyu ni moja ya maproducer kupitia HOOLLWOOD Walk of Fame ambaye alishare taarifa hii kupitia Twitter na kusema kuwa sherehe ya kumuinduct the late Tupac Shakur itafanyika June 7, itakuwa ni mida ya saa 4 asubuhi, na kuwa tukio hili litachukua nafasi live kupitia kwenye website yao ya walkoffame.com. Rapper huyu anakuwa inducted na hadhi ya nyota hiyo ya heshima ya HOOLLWOOD Walk of Fame kutokana na impact yake ambayo alikuwa nayo tangu awe na mapokezi makubwa sana kama rapper upande wa game ya hip hop, uigizaji, lakini pia uandishi na hata harakati ambazo alikuwa akizifanya kupitia muziki na ukubwa wa jina lake katika kipindi chote cha maisha yake kama msanii. Kwenye official statement ambayo aliachia Anna Madness alisema kuwa sehemu ambayo itakuwepo hiyo nyota ya the late Tupac Shakur itakuwa kivutio kwa watu wengi sana kuweza kutembelea hapo na hata kupata picha ya kumbukumbu. Tupac Shakur ambaye aliuawa mwaka 1996 akiwa na umri wa miaka 25 alikuwa na mafanikio makubwa sana upande wa muziki, lakini pia hata masuala ya filamu kama mwigizaji, na kwa miongoni mwa wale rappers wachache ambao walikuwa kivutio kikubwa sana kwa inspire generation ya muziki kwa wasanii mbalimbali, lakini pia kuweka rekodi upande wa mauzo kwa kuuza takriban records milioni 75 kiulimwengu, lakini pia kuachia hits ambazo zilifanya vizuri kama All Eyez on Me na hits zingine za kimuziki pamoja na albums ambazo zilikuwa certified diamond. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.